Karibu tena usiku wa leo mahali popote ulipo. Leo ni Friday ya tarehe 17 mwezi wa 7. Naamini ya kwamba Mungu amekulinda katika wiki hii na naamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa kwa pamoja. Majina yangu ni Apostle Peter Mutinda Ngumbi. Apostle Peter Mutinda ni wa huduma ya Palace of Integrity Ministries. Tunapatikana katikati ya mji wa Nairobi kwenye barabara inayojulikana kama Ronald Ngala Street, mkabala na posta ya Ronald Ngala. Siku ya Sunday tutafanya ibada yetu online. Siku ya Sunday ibada yetu tutafanya online tarehe 19 kwa wale ambao walitarajia ya kwamba tutaweza kuwafungulia, lakini wakati tutakapokuwa tayari tutaweza kusema. Lakini Sunday kesho kutwa ibada yetu bado tunaifanya online kama vile tumekuwa tukifanya kutoka wakati makanisa yalipofungwa. Jambo lingine ni ya kwamba Sunday tarehe 19 tutakuwa na ibada yetu ya giving ambayo tutaifanya pia kwa simu. Tuna mjengo ambao tunajenga kanisa hapa mjini Nairobi, na ninaomba wewe ambao unanisikiza usiku wa leo, kama Mungu atakubariki na kama unasema ya kwamba ningependa kusimama na kazi ya Mungu, Sunday unaweza ukanitumia mchango wako, chochote Mungu atakuwezesha. Tuliomba sana tupate watu ambao watasimama nasi mpaka tukamilishe kujenga hili kanisa na tutapata kushukuru. Jambo lingine, nachukua nafasi niseme asante kwa wote ambao wamesimama nasi katika hizi vipindi kutoka wakati ambapo nilianza kuhubiri kwa redio mwaka wa 2011 mpaka leo. Kuna watu ambao hawajachoka kusimama nasi, na hata usiku wa leo nitakuomba mahali popote ulipo mpendwa, simama na hiki kipindi kwa matoleo yako, chochote Mungu atakuwezesha na hakika utapata kubarikiwa. Niruhusu kwanza niombe, kisha nikupe namba yangu ya mawasiliano katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasema asante usiku wa leo kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali popote alipo, ninamkabidhi mikononi mwako. Naomba ukanene na yeye sawasawa na mapenzi yako. Usiku wa leo umenituma nizungumze na maisha ya watu wako. Najua ya kwamba baada ya hiki kipindi utukufu wote utakurudia. Katika jina kuu la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa, kama ungependa kuniandikia ujumbe mfupi au kama pia ungependa kusimama na huduma hii, namba yangu utakayotumia ni 0722 174 900. 0722 174 900. Hiyo namba kwa Kiswahili ni 0722 174 900. Usiku wa leo nataka kuleta ujumbe ambao Mungu ameweka katika moyo wangu juu ya watu kumrudia Mungu, watu kugeukia Mungu. Ni kweli baada ama wakati ambapo tumekuwa katika hali ya kuwa makanisa imefungwa, watu wengi wameweza kupoteza mwelekeo, na ndio maana unapata ya kwamba watoto wengi wanasemekana wako na mimba. Unapata kuna watu ambao kazi zimeisha na wengine wameingililia kazi ambazo hawakuzipenda ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini usiku wa leo Bwana akanituma na ujumbe juu yako mpendwa, mahali popote ulipo. Mungu akawa ananiuliza, je, wakati watu watatoka katika hii dunia watakuwa wageni wa nani? Mpendwa, hiyo ndiyo swali ambao unahitaji kujiuliza hata usiku wa leo. Je, usiku wa leo tarehe 17 nikiondoka ulimwengu huu nitakuwa mgeni wa nani? Nikikufa usiku wa leo mimi Apostle Peter Mutinda nitakuwa mgeni wa nani? Kwa maana maandiko inasema kuna wakati Yesu alisema ya kwamba kuna wale hata wanafanya kazi nzuri, wanatoa mapepo, lakini siku itafika Yesu awaambie enendeni siwajui, hata wakisema tulitoa mapepo kwa jina lako. Na usiku wa leo hapo ndipo Bwana akanituma nikuelekeze mpendwa, ili ukapate nafasi ya kumrudia Mungu. Kama kweli ukiangalia njia zako unaona sio sawa na Mungu, ukapate kumrejelea Mungu usiku wa leo katika hali yoyote ambayo unapitia, naye Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kurekebisha maisha yako tena katika jina la Yesu Kristo. Dunia yote kuna mateso, dunia yote kuna kilio, dunia yote kuna mambo mazito. Sio Kenya peke yake, kazi za watu zimeharibika, biashara za watu zimeharibika, huduma za watu zimeharibika. Lakini wakati mambo yanapokuwa mazito, mpendwa, Tumainio lako liko wapi? Tegemeo lako liko wapi? Wakati ambapo watu watakuacha waseme ya kwamba hata hatutaki kukuona, tegemeo lako mpendwa litakuwa wapi? Wakati ambapo wengine watakutukana, wakati watu watakuacha ukufe, tumainio lako liko wapi? Maandiko inasema katika Yeremia 17 na mstari wa 5 ya kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu. Usiku wa leo tegemeo letu sio wanadamu, tegemeo letu liko kwa Mungu, na ndio maana nimekuja nikutie moyo, nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Mungu yuko tayari kurudisha kile ambacho kimepotea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema katika Yoeli 2 kuanzia mstari wake wa 10. Nataka kusoma Joel chapter number 2 from verse number 10. Maandiko inasema nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarubeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana arusi atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu pa madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, ee Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Usiku wa leo wapendwa, Mungu hili ndilo neno ameweka katika moyo wangu nipate kuishiriki pamoja nawe juu ya kile ambacho dunia nzima inapitia, juu ya mateso ambayo tunapitia kama wanadamu. Lakini Mungu ako na mipango mizuri juu ya watu wake. Mungu akanituma niseme ya kwamba ni wakati wa watu wake kumrudia, ni wakati wa taifa la Kenya kumrudia Mungu, ni wakati wa watu kutakasa maisha yao, kutakasa saumu yao, yaani kutakasa katika kusanyiko na maombi yao. Ni wakati Mungu anahitaji watu wakaache mchezo wa maombi, wakaanze kuomba pasipo kuangaliana, kila mtu akairarue mioyo yake wala sio mavazi. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Nikaanza kwa kuuliza, je, usiku wa leo mpendwa, ukiondoka katika dunia hii utakuwa mgeni wa nani? Usiku wa leo ukitoka katika hicho kitanda na uambiwe ya kwamba siku zako za kuishi hapa duniani zimefika mwisho, utakuwa mgeni wa nani? Wengine wananisikiza wakiwa katika nyumba za mipango ya kando, wengine wananisikiza wakiwa katika starehe, wengine wananisikiza wakiwa katika biashara. Lakini je, usiku wa leo mpendwa, Mungu akikuita akuambie siku zako za kuishi duniani zimefika mwisho, utakuwa mgeni wa nani? Kuna wale ambao wataamkia upande wa kusononeka na kulia milele, na kuna wale ambao wataamka wakiwa paradiso pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini je, wewe ambao unanisikiza usiku wa leo, wakati ambapo maisha yako yatafika mwisho, wakati utaambiwa ya kwamba hautaendelea kupumua tena, kama vile wengi wameenda wakati wa corona, je, wewe utakuwa mgeni wa nani? Hivyo ndivyo ninaulizwa usiku wa leo. Na ndio maana Bwana kanituma niseme ya kwamba tumetegemea vitu ambazo tunaziona na macho. Tumetazamia wachungaji watusaidie, tumetazamia serikali tusaidie, lakini msaada wetu hautokani na wanadamu.
Msaada wetu unatokana na Mungu. Daudi akasema, ninayainua macho yangu ninatazama milimani. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Wakati mambo yanakaa kana kwamba yameharibika, wakati vitu zinakaa kama zimevunjika, wakati ndoa imekosa ladha, wakati wanadamu wamekutenga mpendwa, msaada wako unatoka kwa Mungu. Wakati ambapo tumefika mwisho, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Wakati milango inakaa kana kwamba imefungika, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Na ndio maana akanituma usiku wa leo ninene nawe kama vile maandiko inasema katika Luka 15 ya kwamba wakati ambapo yule kijana mpotevu alipozingatia katika moyo wake akasema, nitarudi katika nyumba ya baba yangu, nimekosa mbele ya Mungu, nimekosa mbele ya mbingu, nimekosa na mbele ya baba yangu mzazi, lakini nataka nirudi katika nyumba ya baba yangu nimwambie kwamba mimi nimekosa, nataka unifanye kama mmoja wa watumishi wako. Wakati ambapo alizingatia katika moyo wake akasema, nitarudi katika nyumba ya baba yangu. Wakati alipojiuliza haya maswali, ni watumishi wangapi katika nyumba ya baba yangu wanaokula na kusaza chakula, wanaokula na kubakisha chakula? Alipotazama akajua ya kwamba ninaishi maisha ambayo sio yangu, ninaishi maisha kando na ufalme wa baba yangu, ninaishi katika mateso ambayo sio ya kwetu. Na usiku wa leo mpendwa, nikatumwa ninene na mtu ambaye anasema ya kwamba maisha ninayoishi hayampendezi Mungu, maisha ninayokaa sio mazuri hata mbele ya watu wetu, maisha ninayokaa sio maisha ambayo naweza nikajivunia, lakini ninaelewa ya kwamba kuna muda utakapofika nitaondoka katika dunia hii, nitaondoka katika ulimwengu huu, nitaacha magari yangu, nitaacha watoto wangu, nitaacha manyumba yangu, nitaacha biashara zangu. Mpendwa, unapofikiria hivyo, unapofika katika wakati kama huo, nataka nikuulize swali ambao niliuliza. Je, wakati utakapoambiwa ukilala hautaamka, utakuwa mgeni wa nani utakapoamka katika upande ule mwingine? Na usiku wa leo Bwana akaniambia, nenda ukanene na watu wangu wa Kenya, uwaambie ya kwamba ninawapenda, uwaambie ni wakati wa kanisa kukusanyika, wairarue mioyo yao wala sio mavazi yao. Mbeleni walifanya vituko, mkaachilia mpaka manabii wa uongo, mkaachilia mpaka matapeli wakatapeli kondoo zangu, lakini wakati umefika sasa, mkairarue mioyo yenu, mkaomboleze na kulia, kwa sababu mlitoka katika uwepo wangu, asema Bwana wa majeshi. Na wakati ambapo mtaingia katika maombi, wakati ambapo mtaitakasa saumu yenu, wakati mtatakasa maombi yenu, wakati mnararua mioyo yenu wala sio mavazi, Bwana anasema nitawarudia. Ni nani ajuaye ya kwamba Mungu hawezi akagairi na kubadilisha ubaya ambao alikuwa ameutuma akauondoa? Wakati wa ubaya tunapotakasa maisha yetu, tunapotakasa maombi yetu, tunapotakasa njia zetu, tunapoirarua mioyo yetu, ni wakati ambapo tunasema ya kwamba kuna watu nimeumiza katika maisha yangu, lakini Bwana nimekuja kutubu usiku wa leo. Wale wameumia katika maisha yangu Jehova, wakati ambapo wananisamehe, Bwana na wewe ukanisamehe. Kuna watu ambao wakikuona wanaona wewe ni giza katika maisha yao, lakini je, kiburi itakupeleka wapi mpendwa? Ni wakati wa kuweka kiburi kando na kuambia Mungu, nisaidie kuiwacha kiburi, nisaidie kuishi maisha utakatifu, nisaidie kuishi maisha kukupendeza, nipe kukujua zaidi Jehova Adonai. Ni wakati wa wapendwa kusema ya kwamba ni kweli tunajua kuna Mungu, lakini pengine Mungu hatujamtafuta jinsi alivyotaka. Na usiku wa leo tunaomba ya kwamba Jehova Mungu wa amani akajidhihirishe kwetu sisi wa Kenya, akajidhihirishe kwa kanisa la Kenya, akaonyesha upendo wake. Maandiko imesema yeye ni mwingi wa rehema, amejaa rehema, yeye ni Mungu asiyebadilika, ana uwezo wa kubadilisha hali yako mpendwa. Wakati ambapo mambo yamekuwa mazito, wakati wanadamu hawakutakii mema, wakati milango yote inakaa kana kwamba imefungikana, wakati watu wamekutoroka kwa sababu ya shida zako, wakati madeni inanuka kunuka katika maisha yako, wakati bibi yako ametoroka kwa sababu aliona hakuna future ndani yako, hapo ndipo maandiko inasema mkaniite nami nitawaitikeni, nitawaonyesha mambo makubwa.
Magumu msiyoyajua. Ni kweli Mungu alijua ya kwamba wakati wa korona utakuweko, wakati wa shida utakuweko, lakini akasema ya kwamba nitakufanyia mlango ambao hapana awezaye kuufunga. Na usiku wa leo mlango unafanyiwa nani? Tumesoma katika Yoeli 2, mlango unafanyiwa watu ambao wamekubali ya kwamba wameishi katikati ya dhambi, lakini wanataka Mungu aondoe dhambi ndani yao. Watu ambao wako tayari kujitakasa, watu ambao wako tayari kusema sitaki tena maisha ya dhambi, sitaki tena kukaa maisha ambayo haimtukuzi Mungu, sitaki tena kukaa maisha ambayo ni ya kung'ang'ana, nahitaji Mungu katika maisha yangu. Mtu ambaye anaweza akajirudia katika moyo wake, mtu ambaye anaweza akasema kama yule kijana mpotevu ya kwamba nimekaa nimeangalia maisha yangu, maisha ninayoishi sio maisha yangu, maisha haya hayampendezi Mungu, lakini katika ufalme wa Mungu maisha ni ya utakatifu, maisha ni ya utoaji wa fungu la kumi, maisha ni ya uombezi, maisha ni ya kuabudu Mungu katika roho na kweli, maisha ni ya kuwasaidia mayatima na wajane. Lakini maisha yangu nikiangalia haimtukuzi Mungu. Hapo ndipo unajiangalia na kuuliza, mpendwa, ni faida gani Mungu anaweza akajitwalia katika miaka ambayo amekupatia ukaishi? Umekaa miaka zaidi ya 50, ni kitu gani unaweza ukainua ukasema hii ndio faida ambayo naweza nikaitoa, nikaambia Mungu, miaka ulionipa 50, hii ndio faida ambayo nimefanya ya kuinua ufalme. Hata usiku wa leo Bwana anauliza, je, maisha yako ukiangalia miaka niliyokupatia ni kitu gani ambacho unaweza ukajivunia ukasema kama Paulo jinsi alivyosema ya kwamba kwangu kuishi ni Kristo na kwangu kufa ni faida. Mpendwa, usiku wa leo ukiondoka katika dunia hii utakuwa mgeni wa nani? Ni faida gani ambayo utapata baada ya kuondoka? Ni watu wangapi wanaweza wakalia katika mazishi yako na kusema hakika tumepoteza mtu wa maana katika familia hii? Ni watu wangapi ambao ukikufa wanaweza wakaomba wakilia wakiambia Mungu tufufulie huyu, kwa maana amekuwa msaada katika maisha yetu. Ni watu wangapi ambao usiku wa leo wanakulilia uzidi kuishi maisha marefu? Na ni watu wangapi mpendwa usiku wa leo wakikuona wanaanza kuomboleza? Ni watu wangapi hawakutakii mema? Ni watu wangapi wanauliza utakufa lini? Mpendwa, ni wakati wa kuzingatia katika moyo wako, uone ni njia gani ambao unapitia usiku wa leo, ni maisha gani unaishi usiku wa leo. Kama watu hawakupendi katika dunia hii, lazima kuna kitu ambacho unahitaji kurekebisha katika maisha yako. Wakati ambapo unaona njia zako zimesindikana, lazima kuna mahali ambapo umetoka katika njia za Mungu. Kwa maana anasema njooni katika ufalme. Maandiko inasema katika Matthew chapter number 6 verse number 33 ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazindishiwa. Wakati ambapo umeingia katika ufalme, mpendwa, katika ufalme kuna maisha utakatifu. Katika ufalme kuna kukataa dhambi. Katika ufalme kuna kukataa wizi. Katika ufalme hakuna mambo kama udanganyifu. Katika ufalme hakuna ufisadi. Katika ufalme hakuna usherati. Katika ufalme hakuna ulevi. Lakini wakati ambapo umeingia na unasema ya kwamba mimi nimeokoka, Bwana Yesu andika majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele, na bado unaishi katika maisha ya dhambi, unazidi kuishi maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla ya kuokoka, Mungu hana furaha yoyote katika maisha yako. Mungu hapendezwi na maisha ambayo unaishi. Na usiku wa leo akanituma akaniambia, nenda ukanene na watu ambao wako tayari kupokea nguvu mpya kutoka kwangu. Usiku wa leo ukawaambia ya kwamba nimewatengenezea njia ambayo hapana mtu awezaye kuifunga. Na kama vile Yoeli 2:25 inasema ya kwamba nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na zinge na parare. Miaka iliyopotea wapendwa, itarudishwa wakati ambapo tunatakasa njia zetu, itarudishwa wakati ambapo tunatakasa saumu yetu, inarudishwa wakati ambapo tukiinua mikono katika madhabahu kuabudu Mungu. Ni mikono ambayo haijamwaga damu, ni mikono ambayo imetakasika, ni mikono ambayo inaweza ikampa Mungu ibada ya ukweli. Lakini leo Bwana anasema wengi wanajificha katika kanisa, lakini mikono yao imejaa damu kama mikono ya Kaini. Yaani yale mambo umefanya behind the scenes, yale mambo umefanya Pale nyuma ambayo hautaki watu wajue, ni mambo mazito mazito. Hata usiku wa leo ninaongea na kuna mtu alikuwa amepanga kuafya mimba, kesho ulikuwa umepanga vile utaenda kuitoa. Bwana anasema ya kwamba usiende kuitoa, kwa maana baada ya kwenda kuitoa maisha yako yote itaharibika. Ninasikia naambiwa nikuonye usiku wa leo, unalala ukiwa umejipanga vile kesho unasema ninaenda kuflasha. Mungu anasema utakuwa ni mwisho wa baraka zako. Wachana na kutoa hiyo mimba hata kama ni ya nani. Lea huyo mtoto, kwa maana katika huyo mtoto kutapatikana baraka. Usikubali mikono yako kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Bwana anasema usiku wa leo, irarueni mioyo yenu wala sio mavazi. Takaseni saumu zenu, takaseni maombi yenu, takaseni ibada zenu. Mungu afurahishwe na ibada ambayo imejichanganya. Mungu afurahishwe na ibada ambazo mnazifanya wakati ambapo mmeficha dhambi ndani yenu. Na ndio maana Daudi akasema ya kwamba kama ningaliwaza maovu katika moyo wangu, Bwana asingelisikia maombi yangu. Na wakati ambapo tunaona tunaomba, lakini Mungu hajibu maombi yetu, wapendwa, ni wakati ambapo kuna dhambi zimefichwa fichwa ndani yetu, ni wakati ambapo kuna mambo tumekataa kutubu, tumekataa kuirarua mioyo yetu, tumekataa kuomboleza, tumekataa kuvalia magunia, tumekataa kwa sababu kiburi inatuongoza. Wakati wengine wanainua mikono wakiabudu, tumeweka mikono yetu kwa mifuko. Wakati wengine wanaingia katika maombi ya kufunga, sisi bado tunararua chakula na tunasema tunaenda mbinguni kwa imani. Bwana anakuuliza, ewe Mkenya, uliyekaa katika nchi niliyoipenda, nchi ambayo watu hawakufi kwa sababu ya baridi wala jua, umekaa mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo Mungu ameweka ya kwamba hapo ndipo nitakapojiinulia. Wakati revival itakapoanza, itaanza katika hiyo nchi ambayo wewe umekalia. Ni kitu gani unaweza ukainulia Bwana usiku wa leo ukasema nikifa ni faida? Kama vile Paulo alivyosema, hama usiku wa leo ukikufa watu watafurahi na kusema ya kwamba wamepumzika, kwa maana umekuwa mzigo katika maisha yao. Bwana anasema ni wakati wako wa kujirudia, ukaangalie katika maisha yako mpendwa, ukachunguze kama yule kijana mpotevu alipoangalia yale maisha anaishi, akasema sitaendelea kukula chakula pamoja na nguruwe. Na wewe mpendwa, usiku wa leo, je, yale maisha unaishi ukiangalia vizuri yanampendeza Mungu kweli? Yale maisha unaishi usiku wa leo mpendwa, yanakupendeza wewe kweli? Yale maisha unaishi usiku wa leo, ukikufa leo utakuwa mgeni wa nani? Ujumbe wangu ndio huo Bwana ameweka katika moyo wangu, ya kwamba tukamgeukie Bwana katika mioyo yetu yote, tukamrudie Mungu katika maisha yetu yote, tukubali kuomboleza kwa ukweli, tukubali kufunga na kuomba, sio kuomba kwa ajili ya kushindana, kwa maana kanisani maombi mengi ya kufunga imekuwa ni ya kushindana. Ninafunga niombe ndio nipate washirika wengi kuliko mchungaji mwenzangu. Hiyo haina utukufu wote katika Mungu. Na Mungu anasema sikufurahia vile ambavyo mlienenda, lakini nimekuja kwenu tena, ninawapa nafasi tena ili mkasimame na kunitafuta, mkaniabudu katika roho na kweli, asema Bwana wa majeshi. Muliita manabii, kumbe walijitajirisha, mkaleta wainjilisti, walipowahubiria mkawakataa. Mnakimbizana na unabii na unabii wa uongo na utapeli. Je, ni siku gani mtakaponitafuta muache kuitafuta miujiza? Auliza Bwana wa majeshi usiku wa leo. Moyo wako unatafuta wachungaji. No wonder maandiko inaniambia ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Siku za leo mpendwa, angalia maisha yako. Umehamahama makanisa mangapi? Umetoroka wachungaji wangapi? Je, nikuulize swali usiku wa leo, yule mama yako aliyekuzaa, hata kama mlikosana, mbona haukumwacha ukasema ya kwamba ninaenda kutafuta mama mwingine anizae? Wakati ulikosana na your biological father, mbona haukwenda kutafuta mzazi mwingine umuite baba? Leo wakati ambapo unaona mambo yanatendeka katika kanisa, unatoroka unasema naenda kutafuta baba mwingine. Ni kitu gani ambacho kimeingia katika mawazo yenu? Ni akili zimeharibika ama ni kuto kujielewa?
Auliza Bwana wa majeshi. Ni kama vile Paulo alivyouliza, ni nani aliyewaroga? Usiku wa leo unaamama na makanisa, unakimbizana na miujiza, nami nilikuokoa ili nikusimamishe, ili nikurejeshe kile ambacho kimepotea, asema Bwana wa majeshi usiku wa leo. Katika maisha ambao unaishi, kama unaona maisha haimpendezi Bwana, anasema mkanirudie nami nitawarudia, mkanitafute nami nitapatikana, asema Jehova Elishadai usiku wa leo. Ni kweli mpendwa, angalia madeni vile imekufuata. Ukiangalia chanzo cha madeni, ulienda katika kanisa ukaombewa, ukasema nitakuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi. Wakati ulipopata hiyo loni ya kwanza, hata haukuitolea fungu la kumi, badala yake ulikimbia ukafanya mambo yako, mambo yako ilikamilika, ni sawa, lakini umeshindwa kulipa ile deni kwa maana kuna wakati uliibia Mungu, chochote kiliingia katika mikono yako, haukuheshimu fungu la kumi, ukakimbizana na kununua gari. Hiyo gari ndio maana inakuja kuchotwa, hauwezi ukailipa ukakamilisha, na umeshindwa na kulipa loan kwa sababu wakati ulichukua ile mkopo hata haukumkumbuka Mungu kwanza. Na maandiko inasema hivi wapendwa, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Mpendwa, unaweza ukakimbizana na maisha yako, unaweza ukafuatilia mambo yako yawe mazuri, lakini kama Mungu hakuji ndani ya maisha yako, kama kile unafanya akimtukuzi Mungu, hata kama utafanya mambo ya milioni 20 yote itakuwa ni bure. Lakini wakati umemkaribisha Bwana katika moyo wako, ukamwambia Yesu njoo tuanze pamoja na wewe, hiyo project itafanikiwa mpendwa. Chochote unaita Bwana akaingililie katikati, kitabarikiwa. Na kama vile kijana mpotevu alivyosema ya kwamba nitarudi katika nyumba ya baba yangu, hivyo ndivyo ninaambiwa usiku wa leo. Nikuombee mpendwa, ukamrudie Mungu usiku wa leo. Katika yale maovu yote umeyatenda, ukamrudie Bwana wa mabwana usiku wa leo. Katikati ya ulevi ambao unasikia sasa ulevi imeanza kuisha, ukamrudie Bwana usiku wa leo. Katikati ya usherati ambao umefanya, ni kweli hata mimba umeafya, sio moja, sio mbili, sio tatu, na leo unatafuta mtoto hapatikani. Jambo la kwanza Bwana anasema mkairarue mioyo yenu, mkaombe na kutubu, mkanirudie nami nitawarudia. Na usiku wa leo hapo ndipo Bwana amenituma niseme, je, ukifa leo utakuwa mgeni wa nani? Baada ya kuwa umeng'ang'ana mpendwa, umetafuta mali hata kwa njia ambayo ni ya udanganyifu, na mali yote umeipata uko nayo usiku wa leo, haimtukuzi Mungu hata ikiwa katika mikono yako. Hata ulioiba hakuna vile ambavyo inaweza ikakusaidia. Kwa maana wakati Zakayo alielewa ya kwamba nimenyang'anya watu, nimetapeli watu, jambo alilofanya alipoelewa na maisha yake, akakimbia akapanda juu ya mkuyu, akamngojea wakati Yesu anapita. Na wakati Yesu alipokaribia, akamwona Zakayo akiwa juu ya mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka chini, kwa maana leo nitakula katika nyumba yako. Alipopata ile neema Zakayo, alipopata kile kibali Zakayo, akasema nitarudisha mara nne kile ambacho nimeibia watu. Mpendwa, kuna mambo ambayo ukiangalia katika maisha yako, ni kweli umeachieve mambo mengi, umepata mambo mengi, umepata utajiri, lakini hiyo utajiri haijakusaidia. Ukiangalia mali uliyopata kwa njia ya udanganyifu, leo unaitumia kwa madawa hospitalini. Bwana anasema mkanirudie nami nitawarudia, mkairarue mioyo yenu wala sio mavazi. Na usiku wa leo nataka niombe na mtu ambaye anasema niko tayari kurarua mioyo yangu, niko tayari kumrudia Mungu, niko tayari kutubu na kusamehewa, niko tayari kukiri ya kwamba nilitenda dhambi. Hao ndio watu Mungu amenituma nikazungumze na wao usiku wa leo. Na katikati ya wale ambao wanasema ya kwamba tunamrudia Mungu, ninataka niombe mtu ambaye usiku wa leo ananiambia katika kuhubiri kwako ninabarikiwa, nataka nisimame na kazi ya Mungu usiku wa leo. Wapendwa, ninaomba nipate mtu ambaye usiku wa leo ananisaidia kulipa hiki kipindi. Chochote Mungu ataweka katika moyo wako nitumie, hata kama ni sadaka ya pesa ngapi, nisaidie Kulipa hiki kipindi usiku wa leo kwa sadaka yako na Mungu atakubariki. Lakini kwanza wacha niombe hiyo sadaka yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu ya msikilizaji wangu mahali popote alipo, anasikiza injili hii, anajua ya kwamba inambariki, anajua ya kwamba Mungu unaona maisha yake, anajua ya kwamba unampenda. Na katika hao wote ambao wanasikiza, kuna wale wanasema usiku wa leo wacha nisaidie mchungaji kulipa kipindi, hata kama ni sadaka ya 100, hata kama ni 1000, chochote watakachonitumia, ninaomba Bwana ukawabariki. Na usiku wa leo kama vile Yoeli 2:25 inasema ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na zinge na parare. Hivyo ndivyo ninaomba katika usiku wa leo, yeyote anasimama na hiki kipindi kwa sadaka yake, Mungu wangu murejeshee baraka katika maisha yake. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa, nitumie sadaka yako sasa. Chochote Mungu atakuwezesha, nisaidie kulipa hiki kipindi kwa 0722 174 900, 0722 174 900. Nitumie kwa 0722 174 900. Wacha tubarikiwe na kipande cha wimbo. Asante sana, najua umebarikiwa na wimbo huo, na nashukuru, naona watu wanaendelea kutuma sadaka zao. Mungu apate kuwabariki. Kitabu tulichosoma ni Joel chapter number 2 ama Yoeli sura ya pili, na nataka niende katika mstari wa 23. Najua kwamba Mungu anazidi kunena na moyo wako mahali popote ulipo. Maandiko inasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na zinge na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba, na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi ni kati kati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Usiku wa leo, hili ndilo neno ambao Mungu ameweka katika moyo wangu, na baada ya kuirarua mioyo yetu, baada ya kumrudia Mungu, baada ya kusema ya kwamba sitaki maisha ya dhambi tena, baada ya kuambia Mungu ya kwamba niongoze katika njia zangu kuanzia siku ya leo. Kuna mambo Mungu anaenda kuyafanya. Nataka niweze kutaja mambo kama matatu ambayo Mungu atafanya katika maisha yako kuanzia leo. Wakati ambapo unasema nimechoka na haya maisha ninayoishi, wakati unasema sitaki tena kuendelea na kufuatana na waume wa wenyewe, sitaki tena kukimbizana na mipango ya kando, sitaki tena kuendelea kuongea uongo. Wapendwa, uongo inafananishwa na shetani, kwa maana maandiko inasema wote waongea uongo wanafananishwa na baba yao shetani, ambaye ndiye baba wa uongo. Na usiku wa leo watu wengi watakosa mbingu kwa ajili ya uongo tu ya simu. Kupitia kwa simu ambazo zinatusaidia kwa mawasiliano. Watu wengi wameingia katika uongo. Hata usiku wa leo kuna mtu ananisikiza na anasema kwa kweli leo mimi nimepatikana, kwa maana mimi huwa naongea uongo kila wakati. Unapigiwa simu na mtu unamwambia kwamba hata niko mbali, na ni uongo, uko karibu. Simu zitasababisha wengi wakose mbingu. Lakini usiku wa leo kama utakubali kutubu na kumrudia Mungu, Isaia 45 na mstari wa pili, maandiko inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa 3 maandiko inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Wapendwa, wakati ambapo tunakubali kuacha njia zingine zote ambazo hazimpendezi Mungu, ni kama yule kijana mpotevu wakati aliporudi katika nyumba ya baba yake, wakati alizingatia katika moyo wake alisema, ni watumishi wangapi katika nyumba ya baba yangu wanakula chakula na wanabakisha. Na wewe mpendwa ambaye usiku wa leo unasema, kweli mimi nimekuwa nikitangatanga kando na ufalme wa Mungu, yaani nimetoka katika nyumba ya baba yangu, nimetoka mahali ambapo kuna kubarikiwa, nimekaa katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kama vile maandiko inasema katika Zaburi 1, nataka nikusomee tu mstari wa kwanza mpendwa. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo unapitia, lakini katika yale ambayo unapitia, Mungu kuna vitu anachunguza ndani yako. Mungu kuna mambo anaangalia ndani yako. Kubarikiwa ni mtu gani? Maandiko inasema katika Zaburi 1 mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, mtu ambaye aendi kutafuta uganga, mtu ambaye aendi kutafuta kwa watu ambao wanaangalia kwa miungu mingine, mtu ambaye atafuti mashauri kwa watu ambao hawajaokoka, lakini shauri lako unalipata katika nyumba ya Mungu. Maandiko inasema kubarikiwa ni mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Mpendwa, kusimama katika njia ya wakosaji inasababisha maisha yako inakosa kubarikiwa. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Wenye mizaa ni watu wa kudharau dharau, watu ambao hata ukiwaambia kwamba ninaona Mungu akinibariki, wanauliza na masomo yako hii utabarikiwa, utaenda wapi? Kama haukusimama katika hizo vikao, kama haukuketi katika vikao za watu wenye mizaa, kama utafuti mashauri kwa watu ambao hawajaokoka, Mungu atakubariki katika maisha yako mpendwa. Na hata kama hauna uwezo siku ya leo, Mungu anaenda kukuinua katika kiwango kingine. Haijalishi wanadamu wanaweza wakakuacha, wanadamu wanaweza wakakutoroka, lakini Mungu anakuwazia mawazo mema ya kukupa matumaini wakati umefika mwisho. Hapo ndipo nimetumwa ninene na wale ambao wanasema ya kwamba mimi ni mnyonge, mimi sijiwezi. Hao watu ambao wanasema mimi nimeonewa, maandiko inasema kwa hao wanyonge ambao hawana msaidizi, ya kwamba tunaye Mungu anayepigana vita yetu. Zaburi 34 na mstari wa 10, maandiko ikasema ya kwamba wanasimba hutindikiwa huona njaa, mbali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wenye nguvu wanafikanga mwisho, wapendwa. Wale matajiri ambao ulikuwa unajua kwamba hao ndio watakupatia msaada, wakati unaweka tegemeo lako kwao, Mungu anakuondoa kwao, ama Mungu anawaondoa. Maandiko inasema wanasimba hutindikiwa huona njaa, wenye nguvu kuna wakati wanafika mwisho. Tumeangalia mataifa kama mataifa ya Marekani, wakati kama huwa corona wamefika mwisho, hawafikirii mambo ya kuuza silaha za vita tena, hawafikirii juu ya kupigana tena, lakini wamefika mwisho. Lakini maandiko inasema wapendwa, mbali wamtafutao Bwana hawatakosa kitu chema. Wamtafutao Bwana katika hali ambayo unapitia, Mungu atakuongoza. Hivyo ndio maandiko imesema katika kitabu cha Isaya 45 that God will go before you. Mungu akikutangulia kuanzia usiku wa leo mpendwa, hautatamani maisha ya dhambi tena, hautatamani maisha ya usherati tena, hautatamani kukaa na wake wa wenyewe tena. Wakati Mungu atakuongoza usiku wa leo, hautatamani kudanganyana tena, hautatamani kuiba fungu la kumi tena. Mungu akikuongoza usiku wa leo, utatamani fellowship ya kuabudu Mungu katika roho na kweli. Na katikati ya kumwabudu Mungu, hapo ndipo milango itakufungukia, hapo ndipo njia zitakufungukia, hapo ndipo mambo mazuri yatakufungukia. Wakati ambapo wengine wamenyamaza, Mungu anaangalia unafanya nini usiku wa leo.
Huenda ikawa unasema mimi sina nguvu, huenda ikawa unasema mimi ni mnyonge, lakini nimekuambia maandiko vile inasema ya kwamba wanasimba utindikiwa uona njaa, wenye nguvu kuna wakati wanafika mwisho, matajiri kuna wakati wanafika mwisho, na hata kando na kufika mwisho, wapendwa, hiyo utajiri tumepewa tuitumie hapa duniani. Hakuna mtu ashawezikwa na magari wala mamilioni, hata wale ambao wanatapeli wengine, wakati wa kuzikwa hakuna mtu anazikwa na gari, wakati wa kuzikwa hakuna mtu anaenda na suti zote. Unawacha hizo vitu hapa hapa duniani. Lakini wakati Mungu amekubariki na hizo vitu, je, unaweza ukazitoa kwa kumtumikia Mungu? Unaweza ukasaidia wale ambao hawajiwezi? Usiku wa leo Bwana anakuuliza tena, je, mpendwa, wakati maisha itafika mwisho, wewe utakuwa mgeni wa nani? Ni kweli unasema Mungu nibariki, nibariki kazi yako, lakini kile kidogo Mungu amekupatia umekifanyia nini? Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wake wa 8, maandiko inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, mbali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mpendwa, Mungu anajua unazo nguvu kidogo. Hata usiku wa leo Mungu anajua ya kwamba ile nguvu kidogo uko nayo unaweza ukasupport kipindi kama hiki, ili watu waendelee kutubu na kutafuta Mungu katika roho na kweli. Lakini wakati ambapo unasema ninaishikilia, haiwezi ikasaidia maisha yako ya kesho. Nitaomba kama Mungu amekubariki usiku wa leo, useme nitabariki kazi ya Mungu hii, nitasimama na hiki kipindi usiku wa leo kwa matoleo yangu, naye Mungu wa amani atapata kukubariki. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wake wa 10, maandiko inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Sikiza vizuri, maandiko inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Usiku wa leo ni kitu gani nasema kwako mpendwa, wewe ambaye unasema kwa kweli nataka nirudie Mungu na nikae kwa Mungu, sitaki kitu chochote kitakachonitoa katika uwepo wa Mungu, sitaki kitu chochote kitakachoniangamiza, nataka kulishika neno la Mungu, nataka kuwa na neno la subira hata wakati mambo yanaharibika. Hapo ndipo maandiko inasema ya kwamba naye Mungu atakutoa wakati wa nchi inapoharibiwa, wakati dunia yote inajaribiwa, wakati korona imetembea katika dunia yote. Katikati ya korona Mungu atakulinda, katikati ya ubaya Mungu atakuokoa, katikati ya mafuriko Mungu atakuokoa, katikati ya njaa Mungu atakuokoa, katikati ya madeni Mungu atakuokoa. Na uko pale unasema usiku wa leo ni kama huyu ambaye anaambiwa, kwa kuwa umelishika neno langu. Unasema usiku wa leo nataka kumrudia Mungu, sitaki kuangamia katikati ya dhambi, sitaki kuangamia katikati ya magonjwa, sitaki kuangamia katikati ya madeni. Na unasema nataka kumrudia Mungu usiku wa leo, nataka nikuombee katika hali yoyote ambayo unapitia. Lakini kabla ya pale, niliomba nikianza hiki kipindi nipate watu ambao usiku wa leo wataniambia, mtumishi wa Mungu, nitasimama na sadaka yangu kulipia kipindi chochote. Mungu atakuwezesha mpendwa, wakati kama huu, wakati ambapo kuna ugumu, nisaidie kulipa hiki kipindi, nitumie hiyo sadaka yako kwa 0722 174 900, 0722 174 900. Usiku wa leo nataka niombe na mtu ambaye katika hali ambayo unapitia, unajua hii shida imekuja kwa sababu ya dhambi niliyoitenda. Niko tayari kuacha hiyo dhambi, niko tayari kutubu hiyo dhambi, niko tayari kuambia Mungu niongoze kuanzia usiku wa leo. Regardless of whatever you are going through, my brother, my sister, God is able to deliver you. Mungu wangu ana uwezo wa kukuokoa licha ya yote.
Ambayo unapitia, licha ya magonjwa yote yaliyokupata, licha ya aibu zote ambazo zimekupata, Mungu wangu ana uwezo wa kukuokoa usiku wa leo. Amesema nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipoparuza. I will make every crooked way straight. Wakati unakubali Mungu akutangulie, maisha yako haitakuwa ya kung'ang'ana tena. Wakati unakubali Mungu akuongoze, maisha yako haitakuwa ya kung'ang'ana tena. Na usiku wa leo nataka niombe pamoja na wewe. Unasema kwa kweli, mtu wa Mungu, nilikuwa na mipango hata kesho ya kwenda kutenda dhambi, kwa sababu shida imenikula mpaka ninaona nisipotenda dhambi sitafanikiwa. Usiku wa leo Mungu anasema bandilika, gairi, geuka, wacha hiyo mipango mibaya ulikuwa umepanga, hiyo mipango ulikuwa umepanga ya kwenda kuafya mimba, wachana nayo. Hiyo mipango ulikuwa umepanga ya kwenda kutapeli watu, wachana nayo. Mungu anasema nimekuja kwako usiku wa leo, ukanigeukie. Takaseni saumu yenu, takaseni maombi yenu, takaseni mienendo yenu. Na maandiko inasema katika Isaya 1:18 ya kwamba kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wapendwa, wakati ambapo unakubali na kutii, unakula mema ya nchi. Wakati unakubali kuacha dhambi, hapo ndipo unaanza kuona wema katika maisha yako. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi mazito unapitia, lakini usiku wa leo Bwana amesema mnapoirarua mioyo yenu, mnaponirudia katika haki na ukweli, hapo ndipo nami nitawarudia. Irarueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Machozi inatiririka wapendwa, kwa kuona kile ambacho wanadamu wanapitia, kwa kuona zile aibu wanadamu wanapitia. Wengine wamefanya dhambi kwa sababu hawana chakula, lakini Bwana anasema usiku wa leo, mkanirudie nami nitawarudia, mkanirudie nami nitawarudia, mkanirudie nami nitawarudia. Katika hayo mambo yote ambayo unapitia mpendwa, umesikia neno imeingia katika moyo wako na unasema kwa kweli nikikufa usiku wa leo, katika haya maisha ambayo ninaishi, sitaiona mbingu. Ninataka kubadilika usiku wa leo, nataka Mungu aniokoe usiku wa leo, nataka Mungu anisamee usiku wa leo. Uko katika hiyo hali sasa hivi. Wengine ninaona machozi inawatiririka kama watoto, kwa sababu anaona zile shida zinamfuata. Ni kwa sababu alitoka katika nyumba ya Mungu, alitoka katika uwepo wa Mungu, alitoka katika ufalme wa Mungu. Na hapo nje kuna fisi, hapo nje kuna mbwa mwitu, hapo nje kuna shetani. Wakati tu ulitoka ukaanguka katika dhambi, shetani akakuletea magonjwa. Lakini kumbuka usiku wa leo vile maandiko inasema katika Zaburi 103 na mstari wa 3 ya kuwa akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Ni kweli mpendo, unahitaji Mungu akuponye, unahitaji Mungu aponye ndoa yako, unahitaji Mungu aponye biashara yako. Jambo la kwanza ni kumkaribisha, ukubali akusamee maovu yako yote. Hivyo ndivyo maandiko inasema katika Psalms 103 verse number 3, akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Usiku wa leo uko tayari kusamehewa dhambi zako, uko tayari kuipokea neema mpya, uko tayari kuambia Mungu nishike mkono katika hali hiyo ambayo unapitia sasa hivi. Unasema nilikuwa nimeokoka na nikarudi nyuma, nataka kumrudia Mungu usiku wa leo, nataka kuokoka usiku wa leo, nataka kwa heshima tu urudie haya maombi. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa yangu, naomba uniokoe. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti. Shetani tumewachana, mimi nimeokoka, mimi ni wa Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Mpendo, umeokoka usiku wa leo, mahali popote ulipo niandikie ujumbe, niambie nimeokoka usiku wa leo, mtumishi wa Mungu. Na kama ni kumrudia Mungu, umerudia Mungu, nitakuomba uingie katika maombi. Ikiwezekana kesho unaweza ukafunga fasting ambayo ni kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni. Uambie Mungu yale mambo yote ambayo yamenishinda, naomba ukayashinde kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Naye Mungu wa amani atakutenda mema. Uko pale maisha yamekuwa magumu, uko pale dhambi zimekulemea, lakini umesema kwa sababu nimetubu usiku wa leo, Mungu niponye na magonjwa yangu, Mungu ponya ndoa yangu. Nataka nikuombee katika hali yoyote unayopitia. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mpendwa ambaye ametubu usiku wa leo. Tazama huyu ambaye ameokoka usiku wa leo, na maandiko inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine utazindishiwa. Wametafuta ufalme, wameokoka usiku wa leo, na wakabidhi mikononi mwako Baba, ukawaponye na kila magonjwa iliyowapata, ukaponye na ndoa zao kuanzia usiku wa leo, ukawatie nguvu katika chochote ambacho wanapitia. Mahali ambapo kuna roho ya kifo usiku wa leo ninatuma uhai katika jina la Yesu. Mahali ambapo kulikuwa na kuchotewa mali yao kwa sababu ya wingi wa madeni, ninatangaza kama wakati wa Elisha nabii, vile ambavyo mwanamke mjane alimuendea na akamuuliza uko na kitu gani katika nyumba yako? Yeyote alikuwa anaenda kuchotewa usiku wa leo na amesimama na hiki kipindi kwa matoleo yake, ninakataa roho ya kuchotewa, ninakataa roho ya maokshonia, hawana uwezo juu ya maisha yake. Na kuanzia leo Baba, ninaomba ukawarudishie miaka iliyoliwa na zinge na parare, na kama vile neno lako limeniambia ya kwamba tutafurahia tena, tutapata chakula tena, tutapata divai mpya. Usiku wa leo ninaomba yeyote amepata ujumbe huu katika hali ambayo alikuwa anapitia, ukamrejeshe maisha yake, ukamuondoe katikati ya machozi. Na wote ambao usiku wa leo wamesema ya kwamba nimeokoka, ninaomba Mungu ukawahifadhi kulingana na neno lako. Umesema katika Ufunuo 3:10 ya kwamba utatulinda wakati wa kujaribiwa katika dunia yote. Katikati ya korona hii ninaomba ukamlinde huyu msikilizaji, ukalinde biashara yake, ukalinde na watoto wake, ukalinde na chochote kinaitanishwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia usiku wa leo, wote ambao wamesema sitaenda kuifanya hiyo dhambi kesho, ninaomba Mungu uwatie nguvu ya kusimamia wokovu. Usiruhusu shetani awapepete, usiruhusu shetani awaguze, wawekee ukuta na ulinzi wa moto katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa maana umesikia. Naombea nchi yetu mara tena, naombea kiongozi wa taifa hili Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake Ruto, mahali popote walipo na jamii zao. Bwana ukazidi kuwapa hekima ya kuiongoza taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru kwa sababu ya usimamizi wote wa kituo hiki cha Biblia Husema Broadcasting. Ninaomba Bwana uzidi kukipatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante usiku wa leo kwa maana umesikia. Watu wengi wamekurudia Jehova, wasimamishe katika wokovu, wabariki na ukawaondoe katikati ya madeni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa, ninaamini umebarikiwa usiku wa leo katika mahubiri ya usiku wa leo, na Mungu wa amani atapata kukutenda mema. Nichukue nafasi nilete matangazo machache, lakini kabla ya matangazo, kuna watu wengi ambao wamesimama na hiki kipindi, kuna watu wamenibariki ili kipindi kipate kulipika. Nataka kusema Mungu aonaye kwa siri awabariki kwa wazi. Hautawahi kosa kitu chema katika maisha yako. Mungu atazidi kukuinua usiku na mchana. Na kama uko pale unasema ndio ningependa kusimama na kipindi kwa sadaka, wacha nikupe namba kisha nikuombee. Namba yangu ni 0722 174 900. Namba ambayo unaweza ukatumia ni 0722 174 900. 0722 174 900. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa yeyote ambaye ametuma sadaka yake kwa hiki kipindi. Naomba ukamrejeshe baraka kulingana na Yoeli 2:25 na 26, na katikati yao kusiwe magonjwa, katikati yao kusiwe na mmoja aliyetasa, katikati yao kusipatikane korona, in Jesus name, amen. Usiku wa leo najua umebarikiwa. Siku ya Sunday tutakuwa na ibada ya giving, na giving ambayo tutafanya hatutaifanyia kanisani. Nimepeana namba yangu ya simu.
Mtaweza kutuma mchango wenu wale ambao wanataka kusimama nasi kwa ajili ya kujenga, na Mungu amani atapata kuwabariki. Pia Sunday hii ibada yetu bado tutaifanya online. Ni watu wachache tu ambao huwa wanaingia, wale wanafanya hiyo ibada ya online ndio tunafungulia mlango. Otherwise sisi hatujaweza kurudisha ibada kama kawaida, na Mungu aonaye kwa siri atawabariki. Mipango itakapokuwa imekamilika, maybe wiki ijayo tutaweza kurudisha ibada na Mungu amani atapata kuwabariki. Asante kwa kusikiza ujumbe huu. Asante kwa kuwa umemrudia Mungu. Mungu wa amani akubariki. Kama ungependa kunipigia simu sasa hivi nafungulia simu yangu, unaweza ukanipigia kwa 0722 174 900, 0722 174 900. Mungu aonaye kwa siri awabariki kwa wazi. Hautang'ang'ana tena. Mungu atakutangulia. Mungu atavunja vunja milango ya chuma na ya shaba iliyofunga baraka zako. Utaingia ndani, utabarikiwa. Na wale wamesema ya kwamba nitakapokufa sasa sitakuwa mgeni wa shetani, nitaenda mbinguni. Umemrudia Mungu. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi in Jesus name. Hadi siku ya Monday tena mahali hapa. Shalom.